Mtoto akikua bana, unatakiwa umwache akajitafutie. Akiona kama amekuwa sana na uwezo wa kwenda kujitafutia, basi mwache tu. Alafu unaambiwa siku zote mtoto akililia wembe mpe, ukimkata ndo atajua kabisa kwa nini ulikuwa unamnyima ule wembe. Unajua pia tabia ya tai ni nini? Tai huwa anajali sana makinda yake akiwa madogo, lakini akikua tu huwa anayaacha na kufanya vile yeye huwa anafanya hivyo ili aweze kusaidia makinda yake siku akiwa hayupo bana, yaweze kujitegemea na kutafuta pia chakula. Afanye hivyo kwa sababu anawachukia au ama nini, huwa anafanya kwa sababu anapenda. Alafu pia vile vile anastiki ili hakikishe kabisa kwamba wanajua kujiprotect. Mimi nimekudondoshia story ambayo inamuhusu Harmonize Konde Boy, alafu pia anajiwakilisha kama Jeshi Music. Nani anayebisha kwa hilo hapo? Hapana kabisa, kwa sababu ndivyo ilivyo sasa hivi kwa mkaka Harmonize Konde Boy wa watu kabisa. Mimi ninahitaji kusogezea story ambayo sasa hivi inamwandama sana. Msemo huu ambao mtoto bana akikua mwache akajitafutie ili ajue na yeye wapi pa kupata cha chini ya pua. Huu msemo umekuwa kama design fulani hivi unamfariji Harmonize sana na kumuona ya kwamba kile alichokifanya kuondoka WCB ni kitendo kizuri, lakini nikueleze tu ya kwamba sidhani kama ni kitendo cha busara wala ni kitendo kizuri kwa upande wake yeye, maana inaweza ikamkosti kwa aina moja ama nyingine. Wapo watu wengi sana wamefunguka mengi sana wakielezea jinsi ambavyo Harmonize sasa hivi ataenda kutetereka ama kuanguka kulingana na yeye kuondoka katika lebo ile ya WCB na kuondoka katika mikono ya mkaka msafi kabisa, mkaka ambaye anajua nini anafanya, mbunifu wa watu Diamond Platnumz. Niweze tu kukuambia, unajua majukumu bana siku zote yanaweza akakufuata popote. Diamond ndio Platnumz ni kiongozi mkubwa sana katika ile lebo ya WCB, lakini pia vile vile kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanamuandama, hivyo apendi sana kuzungumzia masuala ya Harmonize, lakini mafans wao wamekuwa wakiguswa sana na wameweza kufunguka haya ambayo mimi nakusogezea. Moja kati ya shabiki mzuri sana aliweza kufunguka. Yeye alifunguka si kwa sababu ni fans wa Harmonize ama wa Diamond Platnumz, hapana. Yeye alifunguka kwa muonekano na jinsi ambavyo anafahamu. Mimi nataka nikudondoshee ile ambalo linamwandama sasa hivi na watu kujadili kabisa ya kwamba unajua ukimfikiria sana Harmonize, julikana kabisa ya kwamba ni mdogo wa Diamond Platnumz, ni mdogo kwa Diamond Platnumz. Kamuonyesha maisha, kamshika bega, kamwambia let's go. Sasa inakuije sasa hivi ameamua kacha? Tunaona kabisa kwamba anapotea vibaya sana na suni tu tutaanza kumsahau, kwani jitihada anazozifanya sidhani kama zitazaa matunda. Hivi kweli kiburi anachopata kwa hela za ukweni kitamfanya awe juu zaidi ya Mondi? Jibu ni hapana, maana siku tu wakiachana na mdada Sara ambaye anamuweka mjini ndio basi tena pesa zinakuwa zimepotea na kile kiburi anakuwa hana tena. Alafu huyu jembe ni jembe anaweza kustahimili figisu za mziki wa bongo kweli, au anampa kiburi tu dogo Harmonize kwa sababu yupo kwenye piki? Watu wanampoteza sana dogo, wanakosea sana na hawawezi mfikisha dogo popote. Nafikiri watu wabaya kwa Harmonize ni jembe ni jembe, Zamaradi Mketema, Dully Sexy. Tunafahamu kabisa tukifanya throwback time, Zamaradi Mketema ni mmoja kati ya mdada ambaye alianza kumsii Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB mwanzo kabisa, na alivyoweza kutoa ile ngoma bana ambayo ilikuwa inaendelea kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, ile ngoma ambayo alitoa Harmonize ya kwamba never give up, alionekana kabisa Zamaradi Mketema kumsapoti zaidi na zaidi mkakaa Harmonize na kumwambia kabisa you can do the best na unaweza kuwa the best kuliko Diamond Platnumz. Hii ikiashiria kabisa alikuwa ni mmoja kati ya mdada ambaye alianza kumuonyesha kabisa ya kwamba Harmonize anaweza kujitegemea na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa namna moja nyingine, bila yeye kutumia akili zake na busara zake bana, Harmonize anaweza akapotea sana na akajutia. Wanampoteza sana wengi humu, wanazungumzia mtoto akikua akajitafutie, lakini Harmonize si mtoto kwa Diamond Platnumz. Harmonize hakupaswa kabisa kuondoka WCB, na ni ukweli na ni uhalisia kabisa. Niweze tu kusema ya kwamba kulingana na hali aliyokuwa nayo zamani Harmonize, sasa hivi bana anajiona kabisa kwamba amefika, lakini ushauri ni kwamba dogo muda nao arudi tu kuomba yaishe, aendelee na kazi WCB, kwa sababu ndio sehemu ambayo ilimpatia ugali na kumfanya yeye afike hapa alikofika. Mimi sasa nataka nikudondoshee comments ambazo mafansi walifunguka baada ya hii posti ambayo iliweza kupostiwa na moja kati ya fans mkubwa sana wa upande wa Diamond Platnumz, akaweza kushauri ambayo yanamkuta sasa hivi Harmonize na kufunguka kinomanoma kuelezea kabisa ya kwamba Harmonize bana Si kwamba amekuwa sana wala nini, hapana, angetazama tu kama anaweza kustahimili. Yaani we inaonekana ni mwoga sana. Huyu anajiwakilisha kama QTB, akasema ya kwamba maisha unatakiwa uwe na udhubutu wa kufanya jambo lolote peke yako, ukihofia kufeli ndio maana hofu unazihamishia kwa Harmonize. Kwa nini yaanguke na ulitaka kae WCB hadi lini ikiwa anaweza kusimama peke yake? Lazima aondoke, aachie na yeye atengeneze ajira kwa vijana wenzake ambapo asingeweza kufanya akiwa Wasafi. Yanawezekana. We mpaka leo unaogopa kuhama nyumbani kwenu ukajitegemee? Huyo aliuliza hayo hapo kwa hao mafansi ambao waliweza kuandika hayo ambayo walikuwa wanafunguka zaidi na kuelezea kabisa kwamba Harmonize amefanya kitu kibaya, lakini akafunguka na kueleza jinsi anavyoona kabisa kwamba si kitu kibaya bana, inatakiwa kabisa Harmonize atoke ajitegemee. We mpaka lini utaendelea kutegemea nyumbani? Ndio maana halisi aliyoweza kufunguka huyo QTB. Mwingine anajulikana kama Mpanda Nyangobe akafunguka akasema hivi, kaa ukijua hii ni biashara na wala hakuna anguko. Hawa ni kitu kimoja walichofanya, wamefungua tawi tu linalojulikana kwa jina la Konde Boy, na ni uhalisia kabisa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nakikumbuka hivi suni tu, kuna kitu kinatengenezwa kabisa, na kumbuka Diamondplatnum one day aliweza kufunguka na nikanukuu kabisa kutoka katika ile interview ambayo yeye alikuwa anafanyiwa, na akasema ya kwamba sasa hivi wanakuelekea watafanya music in business, si kwamba wanafanya tu music kufurahisha watu, hapana. Sasa hivi watakuwa wanafanya music kama biashara. Na before hajazungumza hayo hapo na before hicho kitendo akijaendelea, Harmonize alikuwa bado yupo katika ile lebo ya WCB. Alivyomaliza kuzungumza maneno hayo hapo kwa moja interview ambayo alikuwa anafanyiwa kwa mikakati ambayo amejiwekea 2019 2020, ndo akaeleza kabisa ya kwamba wao wana mpango kama lebo ya WCB kufanya mziki kama biashara, si mziki tu ili kuburudisha watu. Hivyo baada ya kuzungumza hayo ikakakaa kidogo kama mwezi, ndio fununu hizi za Harmonize kuondoka WCB zikaanza, na watu wengi sana wakasema kabisa kwamba hapa bana kuna game linachezwa. Na moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanaamini ya kwamba wanatengeneza pesa na wanatengeneza game, mimi nahisi ingekuwa ni serious issue kwamba Harmonize ameondoka katika lebo ya WCB, bifu lingekuwa ni kubwa sana, lakini bado Diamondplatnum ameonekana tu kuwa na beef la aina yake, yani la kishikaji tu, si sana. Alafu hata akiwa anaelezea katika majukwaa ama akiwa anaelezea kitu chochote kuhusu Harmonize, anakielezea tu kwa kawaida, ana ile hisia ya kuumia sana. Hivi hichi kitu bado ni uhalisia kabisa, kama alivyoweza kufunguka huyu fansi ya kwamba kipo ambacho kinatengenezwa, ni biashara wana make, kama alivyozungumza Diamondplatnum at the beginning ya kwamba they are making music in business, si music ili watu wafurahi, hapana. Na mimi nimekudondoshia historia ambayo sasa hivi inamwandama Konde Boy ya kwamba atapata anguko kubwa sana kulingana na yeye kuondoka lebo ya WCB, kwa hiyo arudi apige goti aombe msamaha. Lakini pia mafans mbalimbali nimekusogezea jinsi ambavyo wamecomment na kushauri kabisa, na wengine kufunguka jinsi wao wanavyoelewa ya kwamba WCB bwana hamna hata mmoja ambaye amesepa pale, wanatengeneza tu matawi mbalimbali ili waendelee kuingiza pesa kisawasawa. Yamkini ikawa ni kweli, wao unahisi ukweli uko wapi? Harmonize ameondoka WCB na atapata anguko kubwa, ama ni WCB ndio itafeli, ama pia vile vile wanafaulu kwa sababu wote ni kitu kimoja, ni kwamba tu wanatengeneza mane kwa kutafuta kwa njia tofauti tofauti, kuendelea kutumia ubunifu. Funguka, zungumza lolote kuhusiana na historia iliyokudondoshea, ama ni kweli Sara ndiye anampa kiburi Harmonize na kuamua kwenda kujimanage? Mimi sielewi vipi itakuwaje, na tusisahau ya kwamba sasa hivi Harmonize ni moja kati ya balozi mkubwa sana kwa upande wa Ulaya. Sasa hivi anaendelea kuaminika kinomanoma na kumake headline sana na kufanya festival nyingi sana katika bara lile la Ulaya. Wewe unaonaje sasa hivi pesa anayotengeneza ni ndefu kuliko Diamondplatnum ama Chibu Chibudenga? Funguka, zungumzia kuhusiana na hili ambalo sasa hivi linaendelea katika level nzima ya WCB, katika management mpya ya Harmonize TZ, na pia vile vile katika industry ya music. Music itafika wapi kama ndio hivi sasa hivi wameamua kufanya? Mi sina la ziada. Kesho nayo pia ni siku nitakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Endelea kutouch na Bongo kwa sababu East West is the best. Bye bye.